Taswira hii ya foleni ndefu ya mitungi kwenye maduka ya kuuza maji ndio inayoshuhudiwa katika mji huu wa Kitui. Hii ni kutokana na uhaba wa maji ambao umekuwepo katika muda wa takriban miezi miwili sasa.
Shida ya maji imekuwa mingi na tunapata shida kwa muda mrefu sana. Mbeleni ilikuwa inaendelea vizuri, kwa siku tunapata, kwa wiki tunapata twice, lakini sasa imeenda mpaka kiwango ya kwamba imefikia mwezi mzima hatupati maji.
There was a delay in paying the bill the county government or through its water company, Kitwasco, had received. This bill was more or less double from the normal water bill we normally pay. And when the company realized this water bill is quite high, they had now to conduct the county government to see how this bill could be settled.
Baadhi ya visima vya eneo hilo vinasemekana kukauka, hivyo inakuwa vigumu kwa wakazi wa vijijini kupata maji kwa matumizi ya nyumbani. Hali hii huenda ikazidi kuwafaidi mno wafanyabiashara wa maji, kwani inasemekana kuwa wanauza mtungi wa lita 20 kwa shilingi 20 kinyume na hapo awali.
Watu wa reserve wanatumia maji ya Kalundu na hapa town tunatumia visima ambao hazieleweki na tunauziwa kwa bei kali sana. Saa zingine unauziwa shilingi 10, unauza na 25 ama 30, saa zingine 10. Kwa hivyo KITUI tuko na shida ya
Wakazi wanahofia kuwa huenda hali hiyo ikasababisha kuzuka kwa magonjwa mbalimbali kama vile kipindupindu, kwani maji wanayolazimika kutumia si safi. Waziri wa maji wa kaunti ya KITUI aidha amewataka wakazi walio na madeni ya ada za maji kwa mashirika ya kusambaza maji kulipa madeni yao kwa wakati ufaao ili kusaidia katika kugharamia deni hilo la maji katika kaunti ya KITUI na kuwezesha kurejeshwa kwa huduma hizo. Diana Kendi, QTV.